Maua ni kitu kinachopendezesha macho, mazingira tuliyopo, nyumba. Hivyo ukiwa nayo inachangamsha hata akili yako na kuongeza mvuto wa mazingira. Karibu katika makala yetu ya leo. Mimi ni Sfelusi Ngolo, baki nami mpaka mwisho. Leo tutakuwa na Bahati, mtaalamu wa maua, na si mara ya kwanza Bahati kuwa naye katika kipindi hiki. Mara ya kwanza tulizungumzia aina za maua. Leo tutaenda kufahamu namna bora ya upandaji na utunzaji wa maua. Ni maua yapi yanafaa kupanda nyumbani, ni yapi ambayo yanafaa kuweka ndani na ambayo hayafai kuweka ndani. Hayo yote tutaweza kuyasikia. Tuanze kwa kufahamu maua ni nini na kwa nini ni muhimu kwa mazingira ya binadamu.
Mimi kwa majina naitwa Bahati Jackson Kazoya. Maua ni kitu ambacho kilichowekwa na Mwenyezi Mungu ili tupate afya. Afya kuna njia nyingi sana kupitia maua. Kuna kutazama pia unapata afya. Kuna kukaa karibu na maua pia unapata afya. Hili jambo sio kwamba alilipanga tu mtu kwa mawazo yake, hapana. Huu ni mpango wa Mungu yeye mwenyewe. Kilichowekwa na Mungu kina makusudi juu yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo ndugu watazamaji, maua ni jambo la maana sana. Mungu alisema tuilinde bustani, alikuwa na maana sana. Na katika bustani hawezi kuyaacha maua. Maua yanapatikana kwenye bustani katika vitu vyote alivyoweka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maua kwanza yanapunguza stress. Maua pili yanaongeza siku. Nikisema hivyo, wanadamu wa kwanza kati ya Adam na Hawa waliokaa katika Edeni waliishi maisha marefu tofauti na sasa jinsi tunavyoishi. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuyaongelea maua kwa sababu mimi nimefanya research, nimefanya uchunguzi au nimefanya utafiti upande wa maua. Mimi mwenyewe hapa kipindi nilikuwa sijajua umuhimu wa maua, nilikuwa na matatizo ya macho yananisumbua sana. Nilikuwa siwezi kutembea bila kofia, ile mionzi ya jua ikinichoma machoni, machozi yanadondoka kutoka machoni. Sasa nilivyojua juu ya maua nikaanza kuhudumia maua. Sasa hivi ninaweza nina miaka zaidi ya 5, 10, 20 iliyopita sivai kofia. Sana sana maua ya green, ya maua ya kijani ni dawa ya macho. Unapokuwa unayatazama maua yoyote ya kijani yanasababisha kupona kwa macho. Ndio maana ukienda kwa madaktari upande unaambiwa ule mchicha. Na madini yale ya macho, mionzi Kuwa kutoka kwenye kitu chochote cha kijani kinasafirisha kwenye mishipa ya macho na unapata kupata uponyaji katika kupitia njia nini ya maua. Kingine, maua yanaongeza siku za kuishi, yanakupunguza stress kama utayafuatilia na kuyajua. Unajua kitu ambacho ukijui ndio shida inapoanzia. Mwenyezi Mungu aliweka maua au aliweka mimea kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo maua tukiyafuatilia kwa undani yanasababisha mtu kuishi maisha marefu, yanapunguza mawazo, pia yanakupa faraja katika nafsi. Kwa hiyo hivyo vitu ukivitibu kwa njia hiyo, ni lazima maisha yako yawe marefu. Watu wote ambao waliohudumia maua katika utafiti wangu mimi mdogo waliishi maisha marefu kuliko wale ambao wako mbali na vitu kama hivyo.
Ni hatua zipi za msingi za kuchukua unapotaka kupanda maua na udongo upi unatumika katika kupandia maua?
Hatua za msingi za kuchukua za kupanda maua, kwanza uyajue maua. Maua yana tabia zake, yana tabia. Kuna mengine hayapendi maji mengi, kuna mengine hayataki jua kali, kuna mengine mazingira yanatofautiana. Mfano kama hapa Mwanza jua ni kali sana. Sasa ua ambalo linalokubali Mwanza ukilipeleka Mbeya linapata shida. Sasa ukishayajua utajua upande ua gani kutokana na mazingira yako. Kwanza mazingira, ulijua tabia ya maua. Pili, ni lazima ulitafutie nani jinsi ya kulihudumia, kwa sababu kuna maua kama sisi tunayoweka hapa, kuna mengine yanakaa kwenye container. Unaona? Je, ni udongo gani ambao utakaoweka kwenye container? Je, ni jinsi gani ambavyo utaweza kulihudumia na kuweza faje kupata kile ambacho unachokitaka. Udongo ambao unaofaa, udongo wote ambao kuna mfinyanzi, kuna kichanga, wote unafaa. Ila sasa, je, huo udongo unatoka maeneo gani? Kuna sehemu zingine unakuwa na kemikali. Kuna sehemu zingine unakuta ule udongo yani hauna rutuba kabisa. Sasa cha kufanya ni kujua udongo, je, una kemikali au hauna rutuba. Ukikuta vyote vipo, ule udongo kama ukiwa na kemikali unabidi uachane nao, kwa sababu kemikali kuna madini ambayo yanapatikana kwenye ardhi ambazo ukipanda ile mimea inafanyaje? Inapata madhara. Sasa ukishajua ule udongo unaachana nao. Basi kama ni udongo ambao hauna rutuba unabidi urutubishe. Njia ya kurutubisha kutafuta, sisi kwa hapa Mwanza tunapenda kutumia mbolea kinyesi cha ng'ombe kwa sababu kinapatikana kiurahisi, pili ni kizuri kutokana na mazingira yetu. Unaona, lakini kule watu walioendelea wanatumia mbolea ya maabara. Mbolea ya maabara inakuwa sio nzuri kwa sababu sisi hapa ukiitumia ni mara kwa mara unatakiwa uende kutokana na nini? Na mfumo ambao uliowekwa, kwa sababu unaambiwa mbolea hii unatakiwa uitumie baada ya siku 14 uwe umepiga. Sasa hiyo kwa sisi hapa itatusumbua, lakini kuna mbolea nzuri sana, mbolea ya kinyesi cha ng'ombe ambacho kimekaa zaidi ya mwaka mmoja mpaka miaka miwili, unakuta imeshapoa, na ukishaweka kwenye mmea wako utapendeza na utapata ambacho unachokihitaji.
Unawezaje kutambua kwamba mbolea tayari imefaa kwa ajili ya kupandia maua au mimea, na ni aina gani ya udongo unafaa zaidi kwa maua?
Mbolea ambayo inayokuwa bado haijawa mbolea, hicho tunasema ni kinyesi cha ng'ombe, kwa sababu ng'ombe anapojisaidia na kupatikana kile kinyesi, ile haitwi mbolea, inaitwa kinyesi. Lakini mbolea ambayo inayoweza kutumika katika mimea ni ile mbolea ambayo unaweza kuona kuna wadudu wanaishi mle, ambao wanaishi mle bila shida yoyote. Ile mbolea ukiichukua na yenyewe lazima uiangalie, na yenyewe na viwango tofauti tofauti. Kuna nyingine unaweza ukaichukua ukaiweka kwenye mmea, ile mbolea ikawa ni kali zaidi, ikaenda kuathiri ule mmea na mmea ukafanyaje? Ukafa. Kwa hiyo mbolea ni ile ambayo imeshakaa muda mrefu, ambayo unaweza ukaitumia, ni ile ambayo ukiona kuna wadudu ndani katika ile mbolea. Aina ya udongo ni udongo wa aina yoyote ambao hauna kemikali na ambao hauna vijidudu, yaani tuseme bakteria. Na ule ukishauboresha ukiwa na ile mbolea yako ambayo ni ya mboji tuseme hivyo, zile takataka ambazo umeshazikusanya ukaziweka sehemu moja zikawa tayari zimeshapata kuoza na kuwa mbolea, basi ule udongo utauboresha katika aina yoyote, iwe huo kichanga, iwe mfinyanzi, Yote mimea inapenda tu na inaenda bila shida yoyote.
Nini cha kuzingatia unapochagua mbegu za maua, na pia tufahamu namna ya kutunza maua?
Mbegu za aina ya maua pia na zenyewe zina tabia ya kuchagua udongo. Unajua udongo kuna ambao unaotunza unyevunyevu muda mrefu na kuna udongo ambao hautunzi muda mrefu. Sasa ile mbegu lazima uijue tabia yake kwamba je, hii mbegu inapenda maji mengi, hii haipendi. Ukishajua kwamba haipendi maji mengi, unatumia udongo ambao unaitwa wa kichanga, ambao utauchanganya na kimbolea kidogo kiasi ambacho ile mbegu itaweza kuchipuka na kuwa na uhai na kuendelea katika inavyotakiwa kabisa. Yani mbegu ukishaipata ni lazima uiandalie mazingira kutokana na msimu. Kuna mbegu zingine ukizipanda wakati wa masika haziwezi kuwa na uhai. Kuna zingine ukizipanda wakati wa kiangazi zinakuwa zinapoteza uhai, maana yake zitaota na zitakufa. Sasa unaangalia mazingira, je, huu ni wakati gani na hii mbolea na hii mbegu unayoenda kuipanda, je, inapenda mbolea au haipendi? Kwa hiyo utauandaa udongo katika ubora mzuri kwa kutokana na majira inayoruhusu ile mbegu kuota. Unaona? Ukishaandaa basi unaandaa kama ni viliba vyako, sehemu ya kuandalia ni kitalu. Unaandaa, ukishaandaa unaweka katika udongo ulio bora, na ukishaweka ile mbegu yako itachipuka kwa wakati, kama ni mwaka, kama ni miezi 6, kama ni mwezi mmoja, basi ile mmea utachipuka. Ukishachipuka utakuwa, utafika sehemu tena utauandalia tena, kwa sababu ule udongo utafika sehemu tena upoteze nini? Upoteze rutuba. Na ule mmea unataka ukue uende katika hali ambayo ije ulete nini? Matokeo. Utabidi tena uandalie tena udongo na mbolea, then tena ubadilishie tena uweke katika hali nyingine, uendelee kukua katika mfumo ambao unaotakiwa. Utunzaji wa maua kama maua, kuna tabia nyingi sana za kujua. Hauwezi ukatunza maua au hauwezi ukafanya kitu ambacho kijui. Na hiyo ndio inakuwa changamoto sana kwa Watanzania tulio wengi. Maua lao mmea ni lazima uijue tabia yake. Kitu cha kwanza, ukishajua utajua kuulea katika ubora kama jinsi unavyotakiwa, kwa sababu mmea inafika sehemu unaongea, maana yake ukiwa unaongea kwamba ukiwa una matatizo utauona tu kwamba una matatizo kwa sababu umeshaujua. Lakini kama hujui tabia zake itakuwa ni kazi ngumu sana kuulea mmea na kupata unachokihitaji.
Ni muda gani wa kupanda maua kulingana na hali ya hewa? Yaani maua yana msimu kama ilivyo kilimo? Hebu tufahamu kuhusu hili.
Maua unapokuwa unapanda kama kuotesha vikiwa bado vidogo ndio utapata msimu. Kwa sababu mmea unapokuwa mdogo mizizi yake inakuwa ni midogo sana kiasi ambacho unatakiwa uulee katika malezi ya karibu sana. Lakini mmea unapokuwa ushakuwa mkubwa utaupanda wakati wowote tu, kwa sababu tayari unakuwa umeshaboreshwa na utakuwa umeshakuwa katika mazingira ambayo yenye ubora zaidi.
Changamoto zinazokumba maua ni zipi na magonjwa gani yanashambulia sana maua?
Changamoto zipo nyingi sana, hususani hii mimea wakati wa kiangazi. Naweza nikaongelea upande huo. Wakati wa kiangazi unakuta kwa hapa Mwanza jua linakuwa ni kali sana, kiasi ambacho ukimwagilizia kwa kutumia maji ya bomba au yapi maji kama yanavyotakiwa, unaona. Sasa unakuta inazoofu, lakini tunapambana nayo hivyo hivyo changamoto. Basi kishapita hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu tunajua jinsi gani ya kupambana nayo katika changamoto. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anataka kulea maua ni lazima ajue changamoto, akutane na watu ambao ni sahihi, apate elimu, aweze kufanyaje, aweze kuyahudumia maua na kuweza kustawi katika ubora zaidi. Ni magonjwa mengi. Kuna fungus. Hiyo fungus inapenda sana kushambulia sana maua. Kuna wadudu ambao wanaitwa chawa, pia na wenyewe wanapenda sana kushambulia maua na mimea pia. Kuna ukungu. Ukungu pia na wenyewe unapenda sana kushambulia maua. Sasa hivyo vitu vyote unatakiwa uvijue ili inapojitokeza dalili Zeni utibu mmea, na mmea pia unatibiwa kama binadamu.
Mtazamaji, hebu tufahamu hatua za kufuata kutibu magonjwa katika maua na tufahamu pia dawa ni zipi hasa za kutibu yanapopata magonjwa.
Hatua za kutibu kwanza ni uelewa, kwa sababu hauwezi kutibu kitu ambacho hakina ugonjwa. Sasa inapokuwa imeanza, mfano labda ukungu. Ukungu unapoanza kwenye mmea, ukiwa na uelewa, ukiutazama tu hivi, unajua hapa tayari ukungu umeanza kuasili. Unaona, ukishajua hivyo basi unachukua hatua za kufanyaje? Za kupiga dawa. Haya, kuna hawa nani hizi zinaitwa chawa. Kuna wanakuja kabisa kwenye mmea, wanaanza, ataanza mmoja, ataanza wawili. Sasa unapozidi kuchelewa wanakuwa wengi, wanadhaliana au wanakuja wengi. Utaona tu mmea wako unazidi kubadilika na kuweza kufanyaje? Kuweza kufa. Dawa zinabadilika sana, hazina kwamba eti dawa kwamba dawa kuna aina nyingi sana. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye duka la kilimo, kunakuwa kuna matoleo yametoka, basi tutamwambia ugonjwa uliopo, atakupa kutokana na ugonjwa uliopo.
Mambo ya kuzingatia unapochagua maua hasa ya kupanda nyumbani ni yapi? Na je, kuna tofauti kati ya maua ya kupanda nje na yale ya kuweka ndani kama urembo?
Kitu cha kuzingatia ni lazima uwe na uelewa, kwa sababu maua ya kupanda ndani na kupanda nje yanatofautiana. Tunakutana na changamoto sana. Kitu cha kwanza ni lazima ujue, utafute mtu sahihi au wewe upate kujua, kwa sababu kuna maua mengine ukiliweka ndani aliishi linakufa, linataka mionzi 100%. Kwa hiyo ukienda kuweka ndani litakufa. Kuna jingine unaweza ukaliweka ndani na likasurvive kwa sababu linataka mionzi midogo sana kiasi ambacho linaweza likaendelea kuishi na kupata unachokihitaji. Kunakuwa na utofauti maua yanayokaa ndani na yanayokaa nje. Mfano mathalani ua linalokaa ndani, kwanza linaathiria, alipendi maji mengi. Sasa unapokuwa unahudumia ua la ndani, ile mionzi ya jua alipigi sana katika ule mmea. Kwa hiyo hata upotevu wa maji unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hata kama unapokuwa unalihudumia ni lazima uangalie, na ukilizidishia maji hatima yake ni kama umelipanda baharini au ziwani. Kwa maana yake inakuja linapoteza uhai, inakuwa limezidiwa maji la ndani. La nje lenyewe kwa sababu liko nje, kwa hiyo lenyewe litapenda maji, kwa sababu mionzi ya jua ina asili ya kuchukua sana maji, unaona. Kwa hiyo hilo ni lazima uwe unaliangalia katika hali ya ukaribu na kulipatia maji, then litaendelea vizuri na utapata ambacho unachokihitaji.
Kwa nini ni muhimu kuwa na ratiba ya kupanda maua na maua yote yanafaa kupanda kwenye pots au vyungu?
Ni muhimu kwa sababu ni agizo kutoka kwa Mungu, kitu cha kwanza. Pili, ni vitu ambavyo mimi na watazamaji, sio kwamba haya tuliyapanga, aliyapanga Mungu. Kwa hiyo Mungu aliweka hivi vitu kwa ajili ya faida yetu sisi. Kuna kitu alikiweka juu ya maua. Kwa hiyo ni lazima kila mwanadamu mwenye uelewa kwamba kwa nini Mungu aliweka hiki kitu kwa ajili yetu sisi. Ni lazima tuwe serious na tuweke tupate kile Mungu alichokihitaji. Ndio maana hata mwanzo nilisema hivi, maua, mtu yote anayehudumia maua, kwanza kitu cha kwanza anakuwa na maisha marefu. Pili, anapata faida nyingi, ni kama vile afya kupitia maua. Sio maua yote yanayofaa kupitia kuna kupanda katika hizi poti au vyungu. Maua yanakuwa na tabia yake. Kuna maua mengine yanataka kukua, yanakuwa na mizizi mikubwa, unaona. Sasa ukishapanda kwenye poti, ule mmea utafika sehemu utapoteza uhai kwa sababu haupati unachokitaka. Lakini hii ya kupanda kwenye poti unakuta katika udogo, utapanda katika udogo ili upate unachokitaka. Lakini kuna wakati inafika inashindikana, unabidi utoe upande ardhini ili mmea uendelee kukua katika ubora unavyotakiwa. Maua tunaweka kwenye vyungu au poti kwa sababu ya mazingira. Mfano mathalani, Unataka uweke ua baradhani, sebeni, tuseme sebeni. Pale umepiga tiles au umepiga floor yako, unaona? Sasa hilo ua utaliwekaje? Kwa sababu ua kawaida yake unataka likae kwenye ardhi hivyo. Kwa hiyo tunatafuta jinsi la kuliweka ua kwenye poti ili livutie, ili uweze kuenjoy ukuu wa Mungu aliouweka juu yetu sisi wanadamu.
Ni aina zipi za maua hasa bora kwa ajili ya kupanda katika nyumba zetu? Na kuna uhusiano gani wa maua na rangi za eneo husika?
Zipo aina nyingi sana. Mfano kama maua ambayo unaweza kuweka ndani, kuna rubber plants, kuna mturia, pia kuna nani fenibacha, kuna fenibacha, kuna wengine wanaita sijui ulima mama mkwe, wengine wanaita snake flower. Ndani inakaa vizuri tu bila shida. Maua yanakuwa ni tofauti kwa sababu maua, kila ua lina, yani kila ua, unajua kila rangi katika mtazamo katika ua ni jinsi wewe unavyopenda. Kuna mwingine anapenda rangi ya kijani, ndiyo furaha yake. Sasa kama furaha yake ni rangi ya kijani, haijalishi nyumba ina rangi gani, kwa sababu ua ili likupe furaha ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo wewe utalichukua kutokana na jinsi unavyolipenda, haijalishi ni rangi gani.
Kwa nini maua mengine yanakauka haraka na changamoto gani unakutana nazo hasa kwa wateja wako ambao wananunua maua haya?
Watu kinachowasumbua ni uelewa, ndio kikubwa ambacho mimi ninachokijua. Uelewa unakuwa ni mdogo, na ukitaka ufanye kitu katika ufasaha uwe na uelewa nacho, ndicho utafanya kitu ambacho unachokijua. Mfano kama upande wa maua, mtu anachukua ua, ajui hili ua linakaa katika mazingira gani, ni kwenye kivuli au ni kwenye jua au ndani au nje. Kwa hiyo akilichukua lile ni lazima tu matokeo yake, mfano linakaa ndani au kwenye kivuli, yeye kaenda kuweka juani, hawezi kupata anachokitaka. Unaona? Kwa hiyo ndio unakuta uelewa unakuwa ni mdogo, na hiyo ni changamoto sana katika hilo. Changamoto ninayokutana nayo ni uelewa kwa wateja wangu walio baadhi kuto kuyajua maua tabia zake. Kwa hiyo unakuta mteja anakwambia mimi nataka ua la ndani. Sasa yeye anataka analolitaka yeye, unamwambia hapana, ili ua ukienda kuweka ndani halitakuwa na maisha, kwa sababu ili ua katika hali ya kikawaida jinsi ambavyo lenyewe lilivyo haliwezi kukaa ndani. Kwa hiyo changamoto tunakutana nayo kama hiyo asilimia kubwa.
Nini ambacho unatamani, nini ambacho Bwana Bahati anatamani kuelimisha watu hasa kuhusiana na maua, na nini hasa anachofurahia katika kazi yake hii?
Mimi napenda kuwaelimisha watu ambao hawajui nani kuhusiana na maua. Kitu cha kwanza, watafute watu walio sahihi, kama yeye atakuwa yuko bize, ili wawatunzie maua yao au wawape ushauri, kwa sababu kitu kisha kijua ni rahisi kukihudumia, unaona. Lakini kama utahudumia, kwa sababu hii mimea ni kama vile unavyoona mifugo mingine kati ya labda ng'ombe, mbuzi, kondoo, unaona. Na mimea pia ina uhai. Kwa hiyo unapokuwa umeielewa ni rahisi kuhudumia katika ubora na kupata unachokihitaji. Kitu ambacho ninachofurahia ni nafsi yangu, ninapokuwa naona maua nafurahi sana, najisikia amani. Ndio kitu cha kwanza. Na hicho ndio kikubwa sana juu ya maua. Nadhani Mungu ndicho alichokiweka, ambayo sisi binadamu ni wachache sana tunachokielewa juu ya maua. Lakini kama light tungejua Mungu aliweka vitu gani juu ya maua. Afya pia nafurahi kwa sababu ninapokuwa katika kuhudumia maua najisikia niko strong, niko katika afya ambayo ni bora zaidi kabisa.
Ni upi ushauri wake kwa watu kutumia maua kama fursa ya biashara ili kuweza kuwaingizia kipato? Hebu tusikie pia kuhusu hili.
Mimi napenda kuwashauri watu iwe fursa kama kuongeza kipato. Maua kuna Vitu tofauti tofauti. Mfano maua, kuna wengine wanapamba kwenye maharusi, sherehe mbalimbali tofauti tofauti. Kuna wengine wanazalisha maua, wanauza kupitia kile ambacho walichokizalisha. Kwa mimi nilikuwa na washauri ili swala la maua, mfano kama kwa wenzetu walioendelea, wanafanya vitu vikubwa kupitia maua, wanasafirisha mizigo mikubwa mikubwa kupitia madege makubwa kupeleka sehemu nyingine hadi sehemu nyingine. Kwa hiyo tukiwekeza tukajitoa, ni fursa na itakuwa ni ajira kwa Watanzania walio wengi. Mimi kwa mtu yoyote ambaye akitaka ushauri wa kutunza maua, then nitakupa elimu, kwa sababu ukipata elimu, hiyo elimu itakusaidia wewe na kizazi kijacho, kwa sababu unapokuwa unajua kitu jambo utamfundisha mtu mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Mimi nafundisha jinsi ya kutunza mimea, jinsi ya kutunza maua. Mimi napatikana Pasiansi, kona ya Buzuruga au karibu kanisa la Sabato hapa Pasiansi. Namba ya simu ni 0755968553. Ni 0755968553. Karibuni sana.
Mtazamaji, tumetazama, tumeangalia, tumefuatilia namna ambavyo maua yanaweza kutusaidia katika mazingira yetu, lakini pia namna ambavyo yanaweza kuboresha ama kuchangamsha akili zetu. Sina mengi kwa leo, tuishie hapa kwa miadi ya kukutana na wewe katika kipindi kinachofuata. Mimi ni Swalusi Ungolo, endelea kutazama Hope Channel Tanzania, nuru ibadilishayo maisha yako.